Nimesimamisha ulinzi shirikishi mpaka utakapopata ridhaa ya wananchi,
Aya, hapo sawa. Tuje tuone mtaani huku.
na kwa sababu wananchi tuko wengi, ile 2000 ni kubwa sana, nitaishusha mpaka 1000.
Sawa sawa.
Na wasiingie mtaani bila vitabu vya risiti, maana mashine nimeichukua ya kutoa risiti.
Ehe.
Ndio maana nimeona kuna amani kwenye mtaa, kwa sababu walikuwa wanasumbua.
Ndio.
Sasa kama wanataka kunibipu nitawapigia.
Sawa sawa.
Haiwezekani wewe mwenyekiti, umati wa watu wote huu na ukejeli, haitawezekana.
Hatumtaki tena hata kumuona mbwa yule. Nakwambia ni. Twende.
Nadhani naeleweka vizuri. Kuna mtu hajanielewa? Nina kazi ya kuleta maji kwa wananchi, nina kazi ya kuhakikisha miundombinu inapitika, lakini siwezi kukubali wananchi wanyanyaswe. Na nimesema wale mgambo wanaokamata watu waelimishe watu, wasiwakamate watu wangu. Ndio kauli yangu.
Sawa sawa.
Waelimishe kwanza watu. Wewe ukikamatwa nipigie simu.
Basi.
Maana kama mmejitokeza kufanya kazi, kwa nini na wao wasije kuniunga mkono kufanya kazi?
Ndio, wapo hapa.
Kwa hiyo niwaombe, hii barabara hii tuliyoitengeneza tutaipa jina, mtachagua nyinyi jina itaitwa jina gani. Mimi nitakachokifanya nitajitolea, nitachonga kibao, nitakiweka kule barabarani. Kama mtaita labda barabara, mtachagua wenyewe, maana sheria ya kuita majina ni nyinyi ndio mnaamua. Umeelewa? Kwa hiyo mitaa tutakapofungua zile barabara, kila eneo liwe na jina lake. Kama mnaita labda Tembo Street, Twiga Street, kama mtaita Amani, kama mtaita Upendo, lakini hayo majina mnayochagua muhakikishe ni majina ambayo hayapo Kilunguni, muhakikishe ni majina ambayo hayako Baruti. Hilo jina litaingizwa kwenye kompyuta, maana ukiklik kwenye postcode au